Mtazamaji, basi hivi sasa tumefika kwenye banda la wakala wa huduma ya ununuzi serikalini GPSA, na wenyewe basi wameshiriki katika maonyesho haya, lakini wakiwa chini ya Wizara ya Fedha na Mipango. Hivi sasa basi tunaweza kuzungumza na mkurugenzi mmojawapo ambaye ni kiongozi mwandamizi kabisa wa GPSA, naye amefanikiwa kufika hapa Nyakabindi. Yeye anaenda kutuambia ushiriki wao walikuwa wanalenga nini, lakini maonyesho haya kwa ujumla wao kwao yana maana gani? Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kifupi kabisa, mimi kwa majina naitwa Mwakiselu Mwambange, ni mkurugenzi wa uendeshaji GPSA. Kama ulivyosema, sisi GPSA tumeshiriki na sisi katika maonyesho ya Nane Nane ya kitaifa ambayo yanafanyika mkoani Simiyu, na pia tuna mikoa kama mitatu inaendelea kushiriki katika maonyesho haya. Tuna mkoa wa Arusha, tuna mkoa wa Morogoro, lakini pia na mkoa wa Mbeya. Sasa nije kwenye swala lako la msingi, kwa nini sisi GPSA tumeshiriki katika maonyesho haya? Kwanza kabisa sisi kwetu hii tumeona kama ni nafasi nyeti. Tumesema tuweze kushiriki, tupate nafasi ya kuweza kuwatangazia wananchi pamoja na umma na wadau wote kwa ujumla huduma zetu tunazotoa. Lakini pia kabla sijaenda ndani kwenye huduma zetu, mwingine anaweza akajiuliza kwa nini? Kwa sababu GPSA huduma zao haziendani sana na shughuli inayofanyika. Lakini nitafafanua kwa namna ambavyo huduma zetu tunazotoa na namna ambazo kwenye ushiriki huu tunaingiliana au tunatoa support. Kwanza kabisa kwenye upande wa huduma zetu, sisi tuna huduma kama tano. Ya kwanza tunatoa huduma ya vifaa, mafuta katika taasisi za serikali. Sasa ukija kwenye upande wa mafuta, serikali ina magari yake, serikali ina miradi mingi ya maendeleo. Miradi hii inahitaji kukaguliwa, na ukaguzi wakati mwingine wanatumia magari kwenda kuangalia miradi ya maendeleo. Lakini pamoja na hayo kama tulivyosema, kwa kuwa tuna huduma ya mafuta, kwa kupitia vituo vyetu vya mafuta, kwa kupitia huduma hii taasisi za serikali zinapata fursa ya kupata huduma ya mafuta, na mwisho wa siku miradi ile inatekelezwa kwa kupitia magari hayo ambao wanakwenda kukagua, ambao huduma hiyo inapatikana kwetu sisi GPSA ya mafuta. Kwa hiyo utaona kwa namna moja au nyingine GPSA tuna mchango mkubwa sana katika maonyesho haya, lakini na miradi yote ya maendeleo ambayo inatekelezwa katika nchi hii, kwa sababu hatuwezi kufanikiwa katika miradi hiyo, hatuwezi kufanikiwa katika maeneo hayo bila kupata mafuta. Lakini mafuta yenyewe yanapatikana GPSA, lakini mafuta yenye ubora, lakini pia mafuta tunayatoa kwa kuzingatia weredi na muda wote unapatikana. Kwa sasa tumeongeza muda wa kutoa huduma katika vituo vyetu vyote vya mafuta. Zamani tulikuwa tunaishia kwenye muda wa utendaji kazi wa kiserikalini, lakini sasa hivi vituo vyetu vyote vya mafuta vinatoa huduma kuanzia saa 1:30 mpaka saa 12. Utaona ni namna gani taasisi hii imejipanga kuhakikisha serikali haikwami katika maeneo yote ambayo tunatoa huduma. Lakini pia sisi tuna huduma ya ugomboaji wa mizigo katika maeneo ya bandarini, viwanja vya ndege pamoja na mipakani. Sasa huduma hii bado haijajulikana sana. Kwa hiyo tumesema maonyesho haya tutumie nafasi hiyo pia kuitangaza vya kutosha. Wadau, taasisi za serikali kisheria wanawajibika kupata huduma hii ya ugomboaji wa mizigo. Sasa tunatumia nafasi pia, tunatoa wito. Kituo hiki ni kituo cha serikali, hakuna haja ya kuanza kuhangaika kupata huduma hiyo. Tunawashauri sana muweze kutumia huduma ya ugomboaji kupitia kituo chetu cha ugomboaji ambacho kipo makao makuu. Kwa mfano, kwa mwaka 2018 2019 tumeweza kugomboa mizigo yenye zaidi ya thamani ya bilioni 60. Lakini pia kwa kupitia kituo chetu serikali imesevu. Tumesevu zaidi ya milioni 700. Namna ya usevuji katika eneo hilo ni kwamba ukiangalia tozo zetu sisi za tunazotoa GPSA ni tozo ndogo ukikompea na watoa huduma wengine katika eneo hilo. Kwa hiyo pia wakati mwingine tunasisitiza serikali lazima itumie kituo chetu hiki cha ugomboaji, kwa sababu kuna mazingira mengine yanahitaji usiri wa bidhaa yenyewe inayotolewa, lakini pia ule uharaka unaotolewa na kituo hiki. Kwa hiyo tunatumia nafasi hii pia kusisitiza jamani, kituo ni cha kwenu, na sisi tupo kwa ajili yenu kutoa huduma hiyo. Kwa hiyo natumia nafasi hii pia kuwaomba wote taasisi kubwa zile TANESCO, LEA, Pamoja na NFRA mnapaswa mje mpate huduma hiyo. Taasisi yetu ipo, imejipanga, watu wanafanya kazi kwa uweledi sana. Lakini lengine tunatoa huduma ya tunapokea oda za magari. Taasisi za serikali kiujumla zinaitumia GPSA kama ndio center ya upataji wa magari. Kwa mujibu wa waraka wa hazina namba 3 unatoa maelekezo kwa taasisi za serikali zote zinapotaka kununua magari yapitie GPSA. Sasa sisi tunanunua magari hayo kwa utaratibu wa pamoja. Ununuzi huu una faida kwa serikali. Kila taasisi ya serikali kila inapotaka kununua gari ikienda kwa utaratibu wao wenyewe, kwanza tunakuwa na tofauti ya bei, lakini pia bei wanaoipata inakuwa ni kubwa tofauti na sisi. Sisi tunanunua in bulk kwa pamoja, kwa hiyo tuna ile discount saving, lakini pia taasisi za serikali zinaweza zikaokoa muda katika michakato ya ununuzi wa magari hayo. Zabuni hizi zinahitaji michakato kama mnafahamu, utangazaji wa tenda, watu wa tenda bodi wapitishe, iende kwenye negotiation, iende kwa watu wa PMU. Taratibu zote hizo zinachukua muda, lakini zina gharama kwa sababu kuna vikao watu walipa ni. Lakini taasisi moja ya serikali imepewa jukumu hilo, inafanya kwa pamoja, na kwa mwaka 2018 2019 katika eneo hilo tumeweza kuokoa zaidi ya bilioni 4 kwa sababu ya discount saving, lakini na gharama ambazo taasisi za serikali kama zingefanya zenyewe katika ununuzi huo zilikuwa zingeweza kupata zaidi ya kiasi hicho. Sasa sisi tumefanya kama GPSA, tumeokoa zaidi ya bilioni 4 katika eneo hilo. Kwa hiyo tunapenda tutumie nafasi hii tuwaambie taasisi za serikali waendelee kuitumia GPSA, ni kituo chao kwa ajili ya kuhakikisha serikali inapata huduma zake kwa kuzingatia thamani halisi ya fedha.
Mkurugenzi, nikushukuru sana, naona umeongea umekava vitu vyote. Zaidi ya yote, labda tu wakaribishe watu waweze kufika basi kwenye banda lenu.
Sawa sawa. Nakushukuru sana. Nitumie nafasi hii pia kuwakaribisha wananchi wote waliokuwa katika maonyesho haya ya Nane Nane mkoa wa Simiyu. Watapozunguruka wasikose kupita katika banda la fedha. Upande wao wa kushoto, banda la pili ni banda la GPSA. Tupo kwa ajili yao kuhakikisha tunatoa huduma hiyo. Huduma zetu tunazotoa, tunatoa elimu, tumejipanga, tuko na meneja wa mkoa kwa ajili ya kutoa majibu yote yanayohusiana na huduma zetu katika mkoa. Lakini pia natoa msisitizo kwa wenzetu waliokuwa Morogoro, waende katika maonyesho ya Nane Nane. Tunalo banda letu pale, yuko meneja na timu yake inahakikisha GPSA inatoa huduma hizo. Lakini kwa wenzetu pia waliokuwa Mbeya waende katika maonyesho ya Nane Nane katika mkoa husika. Watapita banda la GPSA watapata huduma hiyo. Lakini mwisho mkoa wa Arusha tunashiriki. Kwa hiyo natumia nafasi hii kuwakaribisha sana. Asanteni sana.
Asante sana na kushukuru mtazamaji. Banda la GPSA ni banda namba 104 Wizara ya Fedha. Ukifika hapo basi utawakuta GPSA wamekaa na watakuhudumia.